Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa mazungumzo kuhusu mzozo unaolikumba eneo la mashariki mwa Kongo. Ndayishimiye aliwasili Kinshasa Jumapili iliyopita ambako alikuwa na mazungumzo yaliyodumu kwa muda wa saa moja na Rais Tshisekedi kabla ya kurejea nchini mwake. Kwa mujibu wa afisa wa ngazi za juu wa serikali ya Burundi, amesema viongozi hao wa Kongo na Burundi walikutana kwa mara ya kwanza tangu ulipozuka tena mzozo wa sasa na walijadiliana kuhusu hali ya wasiwasi mashariki mwa Kongo. Kwa mara ya mwisho Ndayishimiye na Tshisekedi walikutana mwishoni mwa mwaka uliopita mjini Bujumbura kutokana na kushindwa kwa mkutano wa upatanishi kati ya Kongo na Rwanda uliofanyika nchini Angola. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 42,000 wameingia nchini Burundi baada ya kukimbia mzozo wa mashariki mwa Kongo katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Waziri Mkuu wa Kongo Judith Suminwa ameliambia Baraza la Haki za Binadamu kuwa takriban watu 7,000 wameuawa tangu mwezi Januari, wakati ambapo jeshi la Kongo na makundi washirika wakipambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Huku hayo yakijiri, wanajeshi wa Afrika Kusini ambao walijeruhiwa katika mzozo wa mashariki mwa Kongo wamerejeshwa nyumbani kwa matibabu zaidi. Leo hii jeshi la Afrika Kusini limesema kwamba wanajeshi hao walikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kulinda amani uliopelekwa Kongo na nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ili kuisaidia Kongo kupambana na makundi yenye silaha. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa zaidi.